In the first place, it is my great honor to pay a courtesy call to the Mheshimiwa Paul Makonda, Regional Commissioner of Dar es Salaam. And then the Dar es Salaam, the economic capital of this United Republic of Tanzania, I think this represents the Tanzania as a gateway in the first place, and also the economic center of economic activity. And on the other hand, as a big city metropolitan area, Dar es Salaam also has so many issues and challenges to be addressed. And then we talk about it, and especially in the field of healthcare, and then the field of poverty eradication, and then enhancement of the living standard of the people in Dar es Salaam. And then the regional commissioner explained to me, and then how the enhanced economic development already underway under strong leadership of President John Pombe Magufuli's government. But as an economic capital of Tanzania, Dar es Salaam should play more and bigger role for the whole development of this country. In that sense, I think so under the very strong and fresh initiative from Regional Commissioner Paul Makonda, I really appreciate his frankness and then his awareness of the problem, issues, and challenges. I was very much impressed as a young leader of the metropolitan area of Dar es Salaam. That's my first impression. And also, I've been in Dar es Salaam for over a year, and I could see and feel so much improvement, especially under the new administration. I think that even the traffic situation will improve, and then through that process, for example, one project like, say, Tazara Flyover, which the President Magufuli, from the time of as his ministership as a Minister of Public Works, to make up this very significant project, the Tazara Flyover, which inauguration, the breaking out ceremony attended by His Excellency John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, as well as Regional Commissioner the Paul Makonda, and also by myself. So this is a kind of symbol of relationship, close relationship between government of Tanzania as well as regional government of the Dar es Salaam, together with Japanese government and Japanese embassy. So today, through our discussion, we could enhance our understanding more about what a future cooperation between Japan and Tanzania, Dar es Salaam. So I was very happy just to be able to talk with this young leader, like Paul Makonda, as the regional commissioner of Dar es Salaam.
Kama ambavyo amesema ya kwamba Japani ndio imeanza na flyover ya pale Tazara ambapo tulikuwepo wote katika siku ya uwekaji wa jiwe la msingi, lakini pia ujenzi huo unawanufaisha zaidi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeona kuna miradi mingi pamoja na Selander Bridge pale na baadhi ya miradi mingi ambayo wamefanya pia kwenye upande wa mambo ya elimu na upande wa mambo ya afya. Kwa wamekuja kunieleza namna gani mikakati ambayo wanayo ya kuhakikisha ya kwamba wanaendelea kuwa pamoja na nchi yetu hususan kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu hapa ndipo ambapo na yeye anaishi. Lakini katika mazungumzo yetu na mimi nimeweza kumwambia tuna changamoto katika sekta ya elimu, lakini kikubwa nimemwambia changamoto ambayo ningefurahi ndugu zangu wa Japan watusaidie ni changamoto ya hospitali zetu. Katika mkoa wetu tuna hospitali tatu, tuna Mwananyamala, tuna Temeke pamoja na Amana. Kwa hiyo nimemueleza jinsi gani ambapo ukifika sehemu ya emergency jinsi ilivyo na hali mbaya, na ndio maana watu wengi wanapata ajali, wanapata matatizo, lakini wakifika kwenye department ya emergency wanapata shida kubwa sana. Kwa balozi nimemueleza hilo na ameliona na amesema anaenda kuifanyia kazi, na na uhakika kwa sababu nimemuonyesha tunazo tatu, Ilala, Mwananyamala na Temeke. Lakini hospitali hizi zote tatu hazina emergency unit wala hazina majengo ya ICU. Jambo ambalo kwa siku kila hospitali na wagonjwa kati ya 1800 mpaka 2000. Manake kwa hizi hospitali tatu ni wagonjwa 6,000 kwa siku. Na ukipiga mahesabu kwa mwaka ni zaidi ya wagonjwa 72,000.
Lakini cha ajabu zaidi, 50% ya wagonjwa hawa wanahitaji emergency care, yani wanahitaji ile huduma ya haraka. Kwa kama wagonjwa 50, nani 50%, maana yake ya wagonjwa 36,000 wanahitaji huduma ya haraka, na hatuna huduma hizo kwenye hospitali zetu, maana yake watu wengi wanapoteza maisha, na mbaya zaidi tunalazimika kuwarifaa Muhimbili, na ukiwapeleka Muhimbili ni rahisi sana kutokupata huduma kwa sababu idadi ya wagonjwa inakuwa ni kubwa katika hospitali yetu ya Muhimbili kuliko uwezo pia wa kuwahudumia. Jambo ambalo leo limenipelekea kufanya mkutano na balozi wa Japani ambaye nimemwalika hapa ofisini kama ambavyo unamuona. Balozi huyu amekuja, mazungumzo yangu yamejikita namna gani tunaweza kushirikiana tukaweza kuondoa hii adha. Lengo langu na ndoto yangu katika mkoa wangu wa Dar es Salaam ni kujenga Emergency Unity au emergency department tatu kubwa zitakazoweza kuwahudumia watu, aidha amepata ajali au amezidiwa ghafla usiku, lakini akifika pale anapata huduma ya msingi ili kuokoa vifo vya watu ambao vinatokea. Sasa hapa ninapokueleza tu kama 50% ya wagonjwa, manake kwa siku tuna wagonjwa wasiopungua 3,000 wanaohitaji emergency care. Tumeongea maongezi yetu na tumeona namna gani ya kufanya, na tayari namshukuru balozi sana kwa kulielewa wazo langu na ndoto yangu, na tayari amekubali kuanza na Temeke ili Temeke sasa tuijengee uwezo huo, wakati napambana na Ilala na Kinondoni, lakini tuanze na Temeke. Na Temeke tutakachofanya ni kuexpand ili ile emergency unit iweze kuwahudumia watu kwa wakati, ili tupunguze idadi ya watu wanaokufa, hasa wanaokimbia hospitalini na kutaka msaada, wanakosa msaada wakiwa wameshakwisha kufika hospitalini kwa sababu hakuna huduma ya kuwasaidia na mazingira yake yakiwa ni mabovu, pamoja na vifaa kutokuwepo, magari ya kutosha kutokuwepo, lakini pia kutokuwa na wataalamu watakaoweza kutumika au kusaidia huduma hiyo kutolewa kwa wakati. Naposema habari ya emergency, nafikiri unanielewa. Tunataka ile huduma ya kutolewa ya haraka ili kumuokoa mgonjwa asife au asipate madhara zaidi ipatikane katika mkoa wetu, hasa kwenye hizo hospitali zetu tatu kubwa, Ilala, Amana na Temeke.